Mambo vipi mwana SNS, is me and my GiantMan Jacob Medekzedek and you're warm welcome. Hii ni Gian Conversation, hapa nazisogeza tracks 10 toka kwa wasanii 10 ulimwenguni kuanzia East Africa, Africa kwa ujumla na nchini Marekani, ambao kwa hii leo Oktoba 28 mwaka huu 2022, siku hii ya Ijumaa, wameachia kazi mpya. Ni kazi mpya ambazo zimetoka hii leo kuanzia single, EP mpaka album. Na tukianzia kwa nchini Marekani, msanii Rihanna. Huu ni mwaka mzuri sana ama mashabiki wa msanii Rihanna wanaofunga mwaka huu vizuri, na hii ni kutokana tu na kuanza kuzipata ladha za kimuziki za msanii Rihanna ambaye hii leo ameiachia kazi yake mpya. Hii ni Lift Me Up single ambayo ni soundtrack itakayopatikana kwenye soundtrack album ya Black Panther ya pili ya Wakanda Forever ambayo inatoka mwezi unaofuata, na hii ndio kazi ya kwanza kusikika kupitia kwenye soundtrack album hii. Na kazi hii mapema kabisa ilivyotoka asubuhi, ilikuwa kama takriban dakika 30 tangu kutoka kwake. Nilipata nafasi ya kuisikiliza mapema kabisa, lakini ilishangazwa na reaction kuwa ndogo sana, hasa upande wa YouTube, upande wa namba ku count almost watu 5,000 pekee walikuwa wamekwisha kutazama, lakini baada ya muda mchache na kuja kuitazama tena nikakuta kwamba namba zime mount up kwenye duka moja tu la kimuziki upande wa YouTube na kufikia idadi ya watazamaji zaidi ya milioni 2, na ilikuwa ni ndani kama masaa 8 tu tangu kutoka kwa hiyo kazi, na inaonyesha wazi kabisa kuwa Rihanna watu walikuwa wamemiss pakubwa sana, na tunasubiria kuona ndani ya masaa 24 upande wa Spotify na maduka mengine ya kimuziki kazi hii itakuwa imefanya vipi, na ufahamu tu kama ambavyo tangu mwanzo nilikwambia kazi hii ni ushirikiano upande wa uandishi kwa msanii Rihanna mwenyewe na msanii mwingine kutokea hapa Africa, Tems, ambaye naye amehusu kama co-writer, na nilikwambia tangu mwanzo kumekuwa na ushirikiano positive sana na watu ama Rihanna mwenyewe anatuaminisha kuwa Tems kwa sasa ni version, yani version ya kile ambacho alikuwa kikifanya way back, na hii ni kutokana tu na mfanano mkubwa sana na tai kazi kile ambacho amekifanya, ukiachana kwamba Tems ni mwandishi, lakini kuna zile tonation, yani mfanano mkubwa sana wa sauti kati ya wawili hawa. Na nilichokipenda zaidi kupitia hii kazi Lift Me Up single ya Rihanna ni kuwa amerudi with the same energy, test ile ile, na ukiachana hilo talanta kubwa, lakini yeye sauti yake haijabadilika chochote. Utadhani kwamba hakukaa zaidi ya miaka 5 bila kuachia kazi, kwani mara ya mwisho kutupatia kazi zake mwenyewe ukiachana kushiriki kwenye kazi za wasanii kama kina DJ Khaled na Calvin Harris ilikuwa ni mwaka 2016 kupitia single ya I mean album ya Anti. So now Lift Me Up ni single mpya kabisa ambayo pia imetoka siku ya leo. Na ukiachana Rihanna, msanii mwingine kutokea nchini Marekani, unafahamu tangu mwaka 2019 mwezi Disemba atutoke rapper Juice Wrld. Ni takriban sasa hivi tunaweza kutimiza miaka 3 tangu atutoke, lakini bado tutaendelea kumzungumzia upande wa muziki. Huu jamaa alifariki, ikatoka album yake, yani posthumous album, ikafanya vizuri, lakini baada ya hapo kuna baadhi ya wasanii wakawa wanatoa kazi zao za kimuziki wakiwa wamemshirikisha pia rapper huu na kuendelea kutengeneza uhai wa kumzungumzia rapper Juice Wrld upande wa muziki, licha kwamba tayari amekwisha kututoka. Na siku hii ya leo imetoka kazi yake mpya, hii inaitwa In My Heart. Kazi yake mpya kabisa ni mbichi, na mashabiki wa msanii huyu wanasema kwamba wanafarijika licha kwamba hapo naye hai, lakini bado inaonyesha wazi kwamba kwenye store kuna kazi zake nyingi tu za kimuziki ambazo tutaendelea kuzipata, na hii ni kutokana kwamba haupiti muda mrefu utamsikia Juice Wrld kwenye album ya msanii mkubwa, maybe tuseme DJ Khaled. Unaona kama sasa hivi kazi yake mwenyewe na inatengeneza faraja kubwa sana kwa mashabiki, kutengeneza connection kati yake, lakini pia na hiki ambacho amekiacha. Maybe tusubirie siku moja kuja kusikia kama kwenye store yake tukapata album ama la, kwa sababu nakumbuka kipindi ambacho posthumous album ya pili ya marehemu Pop Smoke ilipotoka, watu wakasema kwamba management yake huenda ikawa ni ngumu kuja kupata kazi zake mpya kutokana kuwa kwenye library ya kimuziki wake ni takriban kazi zote zimekwisha kuisha, licha kwamba kuna baadhi ya kazi pia zikawa zinatoka kwa mashirikisho na wasanii wengine. So Juice Wrld yupo hapa na Emma Head new single ambayo imetoka hii leo Oktoba 28 mwaka huu 2022, siku hii ya Ijumaa. Rapper Kodak Black hii leo ameachia albamu yake mpya. Hii ni albamu yake ya 5 na albamu hii inaitwa Cutthroat Black Volume 1. Imetoka hii rasmi na ina tracks 19, na kitu ambacho nimekipenda licha kwamba Kodak Black jina lake ni kubwa upande wa muziki, lakini selection ya watu ambao wamepick kwa shirikisha kwenye album hii hawana majina makubwa sana, na tunaweza kusema hii ikawa ni challenge maybe kwa kuepush ama kuifanya album hii kuweza kufanya vizuri. Yani hapo unapima misuli, wale watu ambao umewapa mamlaka Kwenye album yako, vipi wanaweza kuifanya ikana reaction kubwa sana sokoni, yani upande wa kuuzika kwenye streaming service, maybe units, kuwa certified platinums ama gold kwa muda mchache, au pia kuongoza kwenye maduka ya kimuziki kama Spotify na kadhalika. Na wasanii ambao wameshirikishwa kwenye hii album ya tano, Kodak Black, kuna Prince Swan, kuna Rick Rick, kuna VVSNC na kuna NFL Chuo. Na naamini kabisa huenda kani majina mapya ama mageni kwenye masikio yako kuyasikia, lakini ndio fahamu tu kwenye tracks 19 kuna baadhi ya collaborations ambazo Kodak Black amehusika na wasanii hawa. So kama unapenda kuenjoy comparison, ni mjumuisho wa tracks zaidi ya 5 mpaka 10 za msanii mmoja tu, fahamu kuwa Kodak Black hii leo pia ametuletea Cloth Thought Black Volume 1. Ukiachana kwa nchini Marekani, ukirudi kwa Nigeria, Africa, Wizkid L hii leo alikuwa tupatie albamu yake mpya kabisa baada ya Made in Lagos mwaka 2020 kufanya vizuri. More Love Less Ego ilitoka kutoka hii leo Oktoba 28, lakini kwa hivyo na ametupatia single ya kwanza ambayo itapatikana kwenye albamu hii. Naweza kusema hii ni lead single inaitwa Money and Love. Hii ni kazi mpya ambayo imetoka hii leo rasmi. Hii ni video pamoja na audio, na amesema hii ni lead single itakayopatikana kwenye albamu hiyo, na haijaishia hapo tu. Ukiachana hilo, baada ya kazi kutoka kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ametangaza rasmi kuwa albamu yake ambayo ilitakiwa kutoka hii leo rasmi itatoka mwezi unaofuata tarehe 4. Soka vizuri, mwezi Novemba, More Love Less Ego album ya Wizkid L itatoka rasmi, lakini now it's your time ku itafuta single hii mpya ya msanii huyu itwayo Man and Love, na hii ni kazi ambayo pia alitease kwenye single yake ambayo aliachia video hivi karibuni inaitwa Bad to Me, ile ni amapiano version, na mwisho kabisa ile video akatease ujio wa kazi mpya ambayo ndio hii sasa imetoka leo. It's your time kuenjoy kazi nzuri za kimuziki, na watu wengi wanasema kwamba kumekuwa kuna tension kubwa sana pale ambapo msanii anakuwa ameachia kazi kubwa, anthem ya kiulimwengu kuja kuipeku, na hiki ndicho kitu ambacho kwa sasa huenda Wizkid L ana struggle baada ya Essence kufanya vizuri sana na hizi kazi ambazo zimefuatia. Ni hawezi bado hatujapata kazi ambayo unaweza kurank na Essence ukiachana Bad to Me ambayo imefuata, lakini pia hii kazi yake mpya. So kama unataka kunipinga ama unataka kusema chochote, unaweza ukafanya comparison kwa hii kazi mpya ambayo amekwisha kuiachia hii leo rasmi. Rapper Blaqbonez kutokea Nigeria pia naye pia tunamzungumzia kama wale wasanii wakubwa ambao wameachia kazi mpya ama project mpya kwa siku ya leo Ijumaa pekee, na ameachia album yake. Hii ni album ambayo inaitwa Young Preacher, album ambayo ina jumla ya tracks 14. Album hii amewashirikisha wasanii kama Sauti Sol, hawa ni wasanii pekee kutokea East Africa ambao wameshirikishwa kutokea Kenya. Kuna Lojay, Amurai, Blackie, Supermodel, Cheki, Tewa pamoja na Tekno. Na kama ulivyofahamu, Blaqbonez ndiye msanii ambaye amemfanya msanii Wizkid L asiachie albamu yake hii leo, na tangu mwanzo takriban siku 4 ama 5 zilizopita, kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alishare screenshot alipomDM Wizkid na kumwambia kuwa samahani brother, siku ya Ijumaa ndio tarehe ambayo albamu yako utaitoa ya More Love Less Ego, that ndio siku ambayo pia nilitangaza tangu mwanzo kuwa nitaiachia albamu yangu, so ninakuomba kama utaweza uipe gap. Na Wizkid akawa ameshare taarifa hiyo pia kwenye Insta story yake, na imekuwa hivyo, yani kwamba amerespect hiki ambacho rapper Blaqbonez amekifanya. So imetoka rasmi album mpya ya Blaqbonez, hii inaitwa Preacher, Young Preacher. Get ready for some magic pia kwa wiki inayofuata kwa album mpya ya Wizkid kama ambavyo nimekuambia. Yemi Alade ni muda mrefu sana tujapata hit single kutokea kwake, na hii nadhani kutokana kwamba ni msanii ambaye ana struggle kutokana kuwa jina ni kubwa, lakini amekuwa akijitahidi kutoa kazi back to back, hajapata kazi kwa utulivu, yani kusema kwamba huyu hapa ni Yemi Alade ambaye tunamzungumzia kwenye muziki. Amekuja na kazi mpya. Hii ni kazi ambayo inaitwa Body, imefuatia baada ya single inaitwa Bubble ambayo alimshirikisha msanii mkubwa queen wa muziki kwa Jamaica anaitwa Spice, kazi ambayo ilifanya vizuri sana, na kwa sasa ametuletea kazi yake mpya inaitwa Body, na ni miongoni mwa kazi ambazo ni nzuri sana. Ambacho mimi nakipenda kutoka kwa Yemi Alade ni kuwa yupo energetic all the time, ni mtu wa studio, ni mtu wa location, mtu ambaye anatuletea audio ambazo ni kali, lakini pia ni mtu ambaye anatuletea video ambazo ni za kushiba. So it's your time kuingia kwenye library ya muziki ya msanii Yemi Alade na kuenjoy hii kazi ya Body. Msanii mwingine ama msanii wa mwisho kutokea Nigeria ambaye pia hii leo tunamzungumzia kwa kuiachia kazi yake mpya ni rapper Phyno.
Phyno ameleta kazi mpya. Hii ni single ambayo inaitwa Bad Be Only BBO. Yani hii ni kazi ambayo imefuatia baada ya single ambayo ina siku 9 tu tangu kuiachia kwake video inaitwa Full Currently, na kazi hii pia imefuata kwa sasa kwenye ule mwendelezo wa kazi mpya ambazo amekuwa akiziachia back to back. Na ufahamu licha kwamba Phyno ni rapper, lakini kazi zake nyingi ni Afro Fusion, muziki ambao umekuwa na soko kubwa la kimuziki, and that's why rappers kama waliamua kuswitch tangu muda kuhakikisha tu wanaendana na soko la kimuziki. So Phyno pia yupo hapa kwenye list ya wasanii ambao kwa siku hii ya leo ya Ijumaa wameachia kazi mpya. Tukirudi kwa East Africa, nchini Tanzania tuna wasanii kadhaa ambao pia wameachia kazi mpya siku hii ya leo. Msanii Harmonize ametupatia album yake ya tatu back to back, ukiachana na Afro East ikaja High School Album Afro East ya mwaka 2020, High School Album ya mwaka 2021 ni mwaka jana, na mwaka huu sasa usiku kabisa akiachia kazi yake mpya, ni project yake mpya inaitwa Made for Us Album, na ni album ambayo unaweza kusema ukilinganisha na album za nyuma ambazo amezitoa, ndio album ambayo ina tracks chache, yani amepick tracks 14 pekee tu, lakini kwenye hizo tracks 14, tracks 5 tayari zilikuwa zimekwisha kutoka tangu muda. Single kama Leave Me Alone, kuna nyimbo kama Nitaubeba, kuna Deka, Ameloa na Miss Bantu, ni kazi ambazo zilikuwa zimekwisha kutoka tangu mwanzo. So kwenye mjumuisho tracks 14 ni tracks 5 ama tracks 9 ndio mpya kwenye hii album, na nilichokipenda kuna comparison, yani ladha mbalimbali za kimuziki. Humu ndani kidogo kuna amapiano, sehemu ambapo kwa sasa wasanii wa Tanzania wakitoa kazi EP ama album ni lazima amapiano zihusu, na sio hivyo tu, lakini pia kuwashirikisha wasanii kutokea South Africa, soko la kimuziki ambalo kwa sasa limekuwa likipambaniwa pakubwa sana. So Harmonize pia ameweza kuhusu, na nilichokipenda kwenye hii album ni Harmonize kumshirikisha Ntosh Gazi. Ntosh Gazi amefanya kazi nyingi sana wasanii wa WCB pakubwa. Diamond Platnumz amefanya kazi na Arja the DJ, amefanya kazi na pia Rayvanny way back kipindi ambacho hajajitoa, na kulikuwa kuna ukaribu mkubwa sana na msanii wa South Africa, lakini pia Harmonize hajataka kutengeneza zile barrier kwa kuwa amefanya kazi na msanii fulani ambaye maybe ni mwasimu ambao tuna upinzani tu mkubwa wa kimuziki, basi siwezi kufanya kazi na wewe. So Ntosh Gazi nimependa amemshirikisha kwenye single inaitwa Too Much, ni amapiano, lakini pia wasanii wengine kwenye albamu hii ya Harmonize ambao ameshirikisha humu ndani ni pamoja na Bruce Melodie, kuna Nak, kuna Abigail Chams, wasanii ambao tayari tulikuwa tumekwisha kuwafahamu tangu aiziacha baadhi ya kazi ambazo zilikuwa zimekwisha kutoka kama lead single kwenye albamu hii, kama pia Spice kutokea Jamaica. So it's your time kama uli miss Harmonize na comparison ama mjumuisho wa tracks nyingi humu pia ameweza kuhusu, na mwendelezo ni ule ule kwenye album zake Kiingereza, ama tuseme huwa anafanya code switching and code mixing kuhakikisha anawapata pia baadhi ya mashabiki ambao hawafahamu kile ambacho anakiimba kwenye kazi zake. So Kiingereza pamoja na Kiswahili kwenye kazi zake karibu zote ameweza kufanya hivyo kuhakikisha tu ya kuwa anatengeneza test mbalimbali za kimuziki. Mbosso pia hii leo ameachia EP yake. Hii ni Khan EP. EP ya kwanza kuiachia licha kuwa tulikwisha kuipata album yake ya kwanza. So ukiachana album ya kwanza kwa kuitoa, hii pia ni EP yake ya kwanza kwenye career yake ya kimuziki, na amefanya tofauti kidogo. Huwa kuna techniques ama tactics ambazo huwa wanazifanya labels za kimuziki kwa hapa Africa, maybe wanaachia kwanza EP kwa msanii wake then nakuja kufuata album, lakini Mbosso alianza na album and now amekuja na Khan EP ambayo ina jumla ya tracks 6, na wasanii ambao wameshirikishwa humu ndani ni Diamond Platnumz, kuna Costa Tech, kuna Alpha Card, kuna Ruby na Elvis and Muhammad Almaj. Na kwenye list ya wasanii ambao wameshirikisha, for instance msanii kama Costa Tech tayari amekwisha kufanya kazi na wasanii wengine kwa hapo WCB kama Diamond Platnumz, na hii sio mara kwanza kuona msanii fulani hasa kwenye hii lebo akishirikiana na msanii wa nje, then baada ya hapo kupata gig ya kushirikiana pia na msanii wa kwenye hiyo lebo, yani kama anapeana pasi. Utakumbuka kipindi kile yani tuseme Diamond Platnumz ameshirikiana na msanii fulani mkubwa, lakini baada ya hapo tunaona Mbosso kama hivi anafuatia, and that's why inakuwa ni rahisi sana maybe kutokana na ukubwa, lakini pia userious wa kazi na mahitaji ya msanii husika ambaye anataka kushiriki kwenye kazi fulani. So it's your time. Kwenye maduka yote ya kimuziki ya Mbosso na Khan EP.
Kupata ladha mbalimbali za kimuziki. Humo kuna amapiano, lakini pia maudhui tofauti tofauti, kuna mapenzi yameweza kuchukua nafasi kwa asilimia kubwa and bata kidogo, lakini ufahamu amapiano pia zimehusu humu ndani. Na kama nilivyokuambia, soko la kimuziki la Nigeria kwa sasa ni kama halizingatiwi sana, ni kupa airtime kwa kushirikisha kwenye kazi husika za kimuziki, lakini ikitoka EP ama album ni lazima umsikie msanii ama single za amapiano kutokea South Africa zimehusu humu ndani, na Mbosso pia yupo hapa. Msanii wa mwisho kumweka kwenye list ya wasanii 10 ambao wameachia kazi kali projects, inazungumzia EP, album pamoja na single, ni Ommy Dimpoz. Alitutangazia rasmi kwamba sio muda anakuja na album yake ambayo itatoka pia tarehe 4 ya mwezi Novemba. Album hii inaitwa Dedication, album yake ya kwanza kwenye maisha yake ya kimuziki, na tayari amekwisha kutuaminisha kuwa album hii itakuwa na jumla ya tracks 15. Wasanii ambao atawashirikisha humu ndani ni pamoja na Nandy, kuna Black Diamond, na Black Diamond tayari kazi yake, yani collaboration kati ya wawili hawa imekwisha kutoka. Single inaitwa Anaconda, ameachia hii leo rasmi msanii huyu kupitia kwenye album hii. So hii ni kazi ya kwanza kutoka kama lead single kwenye album hii ambayo ina mjumuisho wa tracks 15, na wasanii wengine ambao watapatikana kwenye album ni The Ben, kuna Kabza De Small pamoja na DJ Maphorisa, ufahamu kabisa hiyo itakuwa ni amapiano. Kuna Mario pamoja na Musa Keys, kuna DJ Kalzon na Fally Ipupa. So ni selection kali sana ambayo Ommy Dimpoz anakuja nao kwenye hii album, na tutegemee pia makubwa upande wa album hii kufanya vizuri kutokana kuwa itakuwa ni album yake ya kwanza, lakini pia collaborations na selection wasanii ambao amefanya nao kazi ni heavy. So kaa vizuri Ommy Dimpoz, it's your time pia kufuatilia kazi yake mpya ya Dedication ambayo imetoka kama lead single, na wasanii wengine ambao nimekutajia hapa kwa kazi zao mpya ambazo zimetoka hii leo Novemba 28 kwa mwaka huu 2022, zimehusu hapa kwenye The Jan Conversation with me, Jan Man, Jacob Medic Zedek. Hii hapa ni SNS on my Yawe.